Anayetajwa sio tai hata hao wa kwetu huku wanaojenga kwenye miti ya wadogo wadogo. Ni tai jamii moja tu ndio ametajwa kwenye Biblia, anaitwa bald eagle. Bald eagle. Huyu tai kawaida yeye anajenga kwenye miamba, kwenye maporomoko marefu, alafu kwenye miamba. Achana nao wanaojenga kwenye miti. Sasa ana sifa zifuatazo. Ana uwezo wa kuona mara milioni 1 ya uwezo wako wewe wa kuona wa macho. Ndio maana akiwa angani umbali wa futi kuanzia 25,000 mpaka 40,000 juu, ana uwezo wa kumuona samaki ndani ya maji. Sijui unaelewa. Wangapi umeshapanda ndege? Ukiwa juu ya ndege, hata kama umeruka unajua ile ni Dodoma, lakini siamini unaweza ukamuona mtu kwa umbali wa futi hizo na ukaweza hata kumtambua. Lakini tai ana uwezo wa kumuona samaki tena ndani ya nini? Ya maji. Na akimuona samaki, akinuia kwenda kumpata yule samaki, akianza safari yake, kwa kuwa na spidi, huwa habadilishangi mawazo njiani. Hebu sema habadilishi mawazo njiani. Yeye anaenda moja kwa moja kwenye target, kwa sababu hatari alionayo, akibadilisha mawazo anaweza akagonga kitu tofauti na akafa pale pale, kwa sababu ana kasi kubwa. Kwa hiyo hata ikatokea yule samaki aliyemkusudia ameenda chini zaidi, alafu hapa juu karibu kasogea mnono zaidi ya yule wa kwanza, tai hataenda kwa mnono, ataenda kwa yule aliyemkusudia kumpata, na ni mara chache sana anakosa shabaha. Bwana asifiwe. Sasa kwa ajili ya muda sitakuwa na muda wa kufafanua, lakini viongozi wanaweza kaelewa kwa habari ya kuwa na maono na kuwa na focus ya kile unachokusudia kukiachieve. Bwana asifiwe. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, anajua sijui nisemeje. Yaani tai huwa hakiamini kitu chochote mpaka amekijaribu kwanza. Na hii ni sifa ya Mungu. Haamini mtu yoyote kwenye nafasi yoyote mpaka amempima kwenye hiyo nafasi. Hebu mshangilie Mungu. Na mara nyingi anafanya tai mtetea. Akifika umri wa kuchagua bwana wake, akitaka kufunga ndoa, anafuatwa na majamaa mengi, kila moja linaenda kumwaga sera. Yakijieleza anayaambia nimewasikia. Kinachofuata ni mtihani. Atashuka ardhini na kubeba kitu, mfupa au kitu chochote, ataenda nacho juu. Kwa kuwa hao jamaa wanajipendekeza, huwa wanafuata nyuma. Akifika juu anadondosha. Kwa hiyo hao jamaa kwa kuwa wanajipendekeza, inakuwa ni zoezi la kwenda kuchukua alichodondosha na kumrudishia. Wakirudisha anadondosha tena, wanachukua, wanashindana tena hapo. Atadondosha mara nyingi. Sasa yale visilani, yale majamaa makasiriko na machovu, yakiona yamezungushwa sana yanakata tamaa, kwani vipi? Yanaanza kujitoa. Litang'oka moja baada ya jingine mpaka litakapobaki moja, na hilo moja atalizungusha kwa idadi aliyokusudia. Akiona limevumilia mpaka mwisho, ndilo analolichagua. Kwa hiyo ukimwona tai yuko na bwana wake, jua huyu jamaa kapita kwenye mitihani na kafaulu. Hebu mshangilie tai. Ndivyo alivyo Mungu. Ukiona amemwamini mtu kwenye eneo la utumishi, kuna kalaundi kamzungusha na amefaulu. Sasa naomba nikwambie neno la ufunuo. Ukiona unatumika ama una wito kwenye eneo fulani, alafu kuna hali Mungu anakuzungusha kwa muda mrefu ya aina fulani ile ile, usipige kelele sana na usiongee sana. Jifunze anachokufundisha kwenye huo mzunguko, kwa sababu ugumu wako wa kuelewa ndio urefu wako wa kipindi cha kuzungushwa, na wepesi wako wa kuelewa ndio ufupi wa kipindi chako cha kujifunza. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Wale waliopita kwenye shule ya maandalio ya Mungu wanaweza wakaelewa nini ninachosema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naenda sifa ya tatu, nitazikimbiza haraka haraka. Tai anajua kupigana vita kwenye uwanja sahihi. Hebu sema kwenye uwanja sahihi.
Kwenye uwanja sahihi.
Tai ni bingwa wa vita ya anga. Yaani hajatokea mpaka sasa hivi ndege anayeweza kupigana kwa usahihi na kushinda angani kama tai. Lakini hapa ardhini kuna mdudu mmoja, yeye ni bingwa wa vita ya ardhini, anaitwa nyoka.
Sasa mabingwa wawili, bingwa wa anga na ardhi, vikikutana inakuwaga shughuli. Na mara nyingi tai huwa anamuonaga bingwa wa ardhi ni chakula chake. Anaonaga nyoka ni chakula, ni mboga. Kwa hiyo akitoka juu kuja kupambana na nyoka, zikianza kupigwa, akigundua anazidiwa nguvu, huwa anakumbuka kanuni ambayo unasema huyu tai ana kanuni za kiroho sana. Huwa anamhamisha adui yake viwanja. Hebu sema anamhamisha viwanja. Atambeba nyoka na kwenda naye angani. Yaani anamtoa kwenye eneo lake la ambalo yuko comfortable, anampeleka kwenye eneo lake. Sasa nyoka akiwa angani hata kupumua anashindwa. Kwa hiyo akifika huko anakuwa hana ujanja, akija kuachiwa tayari ameshakuwa mboga. Ndivyo anavyomshinda nyoka mara nyingi. Bwana asifiwe. Sasa na mimi nataka nikupe siri kidogo. Vita yako ya kiroho ikiwa ngumu, angalia unapigana kwenye uwanja upi? Kwa sababu inawezekana unasumbua hadi wachungaji. Yani, badilisha nini? Viwanja. Ukipigana vita maneno ukaona hayafanyi kazi, nenda kwenye maombi. Hapo unakuwa umeshahama uwanja, umeenda kwenye uwanja mwingine. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu anaelewa eh? Kwa hiyo tai anajua kubadilisha viwanja. Sifa ya nne, tai anajua kuchagua marafiki. Na namna anavyochagua ni ajabu sana. Tai huwa haiti rafiki, yani hajawahi kubembeleza rafiki, lakini pia akifuata na rafiki huwa afukuzi. Ana viwango vyake anavyoishi, hivyo ndivyo vinavyomchagulia nani awe rafiki yake. Hebu sema viwango vya tai kumwamulia marafiki. Tai akiruka usawa wa hii paa, akagundua kwenye msafara hapo kuna mwewe, afu anampigia kelele, na yeye hapendi kelele za mwewe. Hangaiki kufukuzana na mwewe. Atakachokifanya ataongeza kiwango. Hebu sema kuongeza kiwango. Ataenda juu zaidi hapo. Akigundua hapo alipoenda kuna ndege mwingine ambaye sio jamii ya tai anamfikia, mwenye tabia tofauti na yeye, akaona anamkera, atazidi kwenda juu. Na ndio maana ni ndege pekee naamini anayekaa kwenye hizo futi 20,000 na akiwa juu. Sidhani kama kuna ndege mwingine anaweza akasurvive kwenye hiyo anga, kwa sababu hapendi kero. Na ukimkuta kwenye hizo anga yuko na ndege wenzake, basi ni tai wenzake. Bwana asifiwe. Sasa na wewe uliyeokoka jifunze kwa tai. Ukiwa na rafiki mbea, yani yeye akiamka kila siku ana breaking news. Unajua kuna wapendwa ambao kama unataka kujua kinachoendelea, watu wanasema hebu tumtafute fulani. Yaani utafikiri wewe ndio umebeba antena. Kila news kwako ndio unanasa. Sasa ukiwa na rafiki wa namna hiyo, wewe seti viwango. Ongeza nini? Viwango. Bwana asifiwe. Sijui kama naeleweka vizuri. Ongeza nini? Kuna kipindi fulani tuliwahi kupata rafiki mmoja. Yaani tuna katimu ketu kama maombi. Tunatamani ajenda zetu ziwe za maombi, maombi. Alafu anakuja mtu anasema, yani yule mtumishi yule bwana, anambia, ameharibu yule mtumishi ameharibu, haina shida. Kesho siku tatu. Siku tatu za nini? Kufunga kavu. Jaribu kufanya hivyo, marafiki wote wa Mbeya hutawakuta, kwa sababu wenye maneno mengi hawapendagi kuomba. Bwana asifiwe. Sifa nyingine ya tai hii, waimbaji muisikie vizuri, kwa sababu kuna nyakati zinafika, nafikiri hata wahubiri, kuna nyakati unaweza ukamtumikia Mungu kwa viwango fulani, alafu kajikuta tu kila kitu kime stuck. Yaani hupati tena ujumbe kama ulivyozoea, huwezi kuomba kama ulivyo, yaani unajiona huduma imezeeka. Na wengine wanakuwa wanashindwa kujua wafanye nini. Tai akifikaga hapo anafanyaga jambo fulani kubwa sana na anaurejeza ujana wake. Sikiliza anavyofanya. Kikawaida huyu ndege anaishi miaka kati ya 80 hadi 100. Lakini nusu ya miaka yake kati ya miaka 40 hadi 50 tai anakuwa amezeeka sana. Na kinachomfanya azeeke, mdomo wake unakuwa umeota sana, umekuwa mrefu mpaka umekunjika. Kwa hiyo unakosa makali. Kucha za miguu yake pia zinakuwa ndefu, zinakuwa mpaka zimejikunja. Kwa hiyo pia hawezi kuwinda kwa sababu moja ya silaha yake kubwa ni kucha. Tai akishika kitu sio rahisi kikatoka kwenye mkono wake. Na manyoya yake pia yanakuwa marefu kiasi yanakuwa mazito. Kwa hiyo anapoteza spidi. Kwa hiyo silaha zake alizozizoea, spidi yake, makali yake yanapungua sana. Kwa Kwa hiyo ana hatari ya kukosa hata chakula. Sasa ili asife, analazimika kufanya mchakato ambao nauitaga mchakato wa kiroho mno. Huwa atatafuta sehemu ya peke yake, atajitenga. Hebu sema kujitenga. Kanuni hizo siku nyingine likiwa somo nitalifundisha kwa nguvu, kwa undani zaidi. Atafanya hatua ya kwanza, atajitenga. Ni kama anasimama kwanza kujitathmini. Akijitenga hapo mahali, na mara nyingi anapenda kuchagua jiwe kubwa ambalo linafikiwa na mionzi ya jua. Ataanza zoezi la kung'oa manyoya ya mwili wake. Na hilo zoezi kwake ni zoezi la maumivu. Kumbuka anang'oa bila ganzi, kwa sababu ganzi hana. Atang'oa nyoya moja baada ya jingine mpaka anakuwa kama kuku aliyenyonyolewa manyoya yote. Akimaliza ataanza kuugonga ule mdomo kwenye jiwe mpaka utang'oka pia wote, na ataanza kuparua zile kucha kwenye mwamba, zote zitatoka. Kwa hiyo atakaa lile jua na ile mionzi ya jua itakuwa ikimsaidia kama kumkanda na kumfanya kupunguza maumivu yake. Na inasemekana, wataalamu wanasema inamchukua siku 40 kuota upya mdomo, kucha na manyoya. Na anapokuwa pale anakuwa hali kitu chochote. Kwa hiyo tai ameokoka, anajua kufunga na anafunga siku 40. Kwa hiyo unaposoma Biblia, ujana wako urejezwa kama tai. Wewe njoo ukalili tu, fikiri ni kitu rahisi. Kuna gharama tai anafanyaje? Analipa. Bwana asifiwe. Na akirejea kuwa kijana anakuwa na nguvu kuliko mwanzo, anakuwa na spidi kuliko mwanzo, na anakuwa na makali kuliko mwanzo, kwa sababu kumbuka, bado brain yake ina uzoefu wa namna alivyoishi miaka ya wapi ya nyuma, ila ameongezewa makali. Hebu mshangilie Bwana. Kwa hiyo kama kijana unaposoma kuurejeza ujana kama tai, piga na hesabu hiyo. Haleluya. Sifa nyingine ya tai, kuna moja nitaka kuiruka. Kuna namna anavyowashinda adui zake. Kuna wakati ilifanyika research fulani walifanya wa Marekani. Walichanganya mbegu ya tai na lindege fulani linaitwaje, nimesahau kidogo. Wakataka kuona watazalisha ndege wa namna gani. Likazaliwa lindege fulani ambalo likawa ndio kama kiboko ya tai, lakini halina sifa kama alizonazo tai original. Sasa siku moja wamepambanisha, wakagundua kitu cha ajabu. Wakati wanafukuzana, yani hili linamfukuza tai, tai amepigana akaonekana kama anashindwa. Uelekeo wa ukimbio wake waliokuja kugundua uliwastaajabisha. Tai akizidiwa nguvu anavyokimbia, anakimbia kwa kuelekea usawa wa jua, yani kule mwanga wa jua unakotokea. Kumbe wakaja kugundua anapoelekea karibu na jua na ile mionzi, macho yake yana uwezo kuliko ili ndege lililotengenezwa. Kwa hiyo mionzi ya jua linamfanya huyu adui yake asiweze kufumbua macho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yeye anaona giza. Kwa hiyo akikimbiza, mwisho wa siku anaona nisije nikapofuka na mwacha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata adui akikuwinda, shetani akikuwinda, kimbilia upande aliko Yesu ambaye ni jua la asubuhi. Haleluya. Ili adui asikushinde. Sifa nyingine, tai anazijua nyimbo zangu, anaujua wimbo wa majaribu ni mtaji. Na nitakwambia na ujuaje. Tai yeye jaribu kwake kila siku ni nini? Ni mtaji. Tai anautumia upepo ambao ndege wengine wote wanauogopa. Yeye anautumia kufanikisha malengo yake. Akigundua anataka kuwinda kitu kiko umbali fulani, alafu spidi yake ni ndogo, basi ataangalia uelekeo wa ule upepo, hasa ule wa tufani, sijui tuite kisulisuli au tufani. Anajitosa kwenye huo upepo, alafu ule upepo unamuongezea spidi ya kufikia kwenye yale malengo. Hebu mshangilie Bwana tena. Lakini wakati naendelea kusoma sifa za tai, nilishangaa kitu kimoja cha ajabu kidogo. Tai kwenye upepo huo mkali ambao ndege wengine wanakufa, huwa anafanya mambo makubwa mawili. Mshangilie Bwana tena. Haleluya. Amen. Huwa anafanya mambo makubwa mawili kwenye huo upepo. La kwanza ndio hilo kuongezewa spidi. La pili huwa anapumzika. Hebu sema anapumzika.
Anapumzika.
Tai akichoka mahali pake pa kupumzika ni kwenye upepo ambao ndege wengine unawaua. Na akifika kwenye huo upepo huwa ana relax mabawa yake na kuuacha upepo umzungushe unavyotaka wenyewe. Yeye ana relax hapo. Inakupa fundisho gani? Tai anatumia sana mbawa zake akiwa na nguvu, lakini akiwa amechoka anatumia upepo kupumzika. Maana yake tai anaandaa silaha zake wakati wa amani ili aje azitumie wakati wa nini? Sijui kama naeleweka ninachokisema. Kuna mtu ananielewa vizuri? Bwana asifiwe. Sasa mimi nimeimba sifa moja, nyingine hizo nimezifumba kwenye zile vesi nyingine za mwanzo. Nimeimba sifa nasema nilipapatika kama kinda papatika, kama tai apapatikavyo juu ya makinda yake. Ni namna anavyolea makinda. Anajenga kiota chake akiwa ameelekeza miba kwa ndani, lakini kule ndani anaweka manyoya, na akitaga na kutotoa makinda yake yanaishi kwa raha sana siku za mwanzo, sababu ya hali ya hewa, na ata provide chakula na care yote ambayo mzazi yote angeweza kufanya kwa mtoto. Lakini makinda yakifika umri yameota manyoya, yamekuwa, anataka yatoke kwenye kiota, huwa kunatokeaga ugomvi. Yamezoea raha ya kiota, yataki kutoka, alafu yeye anataka yatoke yaende kwenye hatua nyingine. Bwana asifiwe. Na hapa kuna darasa la kujifunza, hasa kwa watumishi. Mungu anapotaka kukuhamisha, kukupeleka kwenye hatua nyingine. Ukiwa mbishi, miiba itakupeleka. Ataanza zoezi la kwanza kuwanyima chakula. Kuna siku ataamua asitokeze. Si wamezoea saa 8 mama analeta chakula, saa 8 mama haji. Yatapiga kelele kweli kweli. Si unajua ndege wakiwa wana njaa wanafungua mdomo hivi, watapiga kelele sana. Akija kuyachungulia kesho kwamba labda njaa itayafanya yatoke nje, akigundua hayajatoka anapotea tena. Akiona hayaelewi somo, kuna siku atakuja pamoja na bwana wake, watapiga upepo wa mbawa zao kwenye kile kiota. Yale manyoya malaini ya kule ndani yatatoka yote. Alafu ghafla makinda anajikuta kwenye kile kiota kizuri waliko starehe kuna miiba. Kelele itazidi mara ngapi? Tumelala njaa, sasa hivi miiba. Mama utupendi, mama utupendi. Baba utupendi, mama utupendi. Yakitoka nje kama yako, na mara nyingi anatotoa makinda mawili. Mama atabeba lake, baba atabeba lake. Na hawaongei muda huo, ni shule inaanza. Watapanda nayo juu, kinda likiwa mgongoni. Akifika juu anategua mgongo, alafu anayaacha. Kila mmoja anatawanyika. Sasa kwa kuwa hayajui kuruka, yanashuka chini kama mawe. Na yanavyoshuka chini kama mawe, hizo kelele kama yangekuwa yanaongea Kiswahili, sikia mayo mama nakufa na laana kibao. Lakini kitu cha ajabu, mama yake au wazazi wa tai wanakuwa mahali wanafuatilia mwenendo wa makinda yao kwa umakini kuliko kitu kingine chochote. Yakifika karibu na kuangamia kwenye mawe au kufika ardhini, atatokea kwa chini, atayadaka na kuyabeba kwa mbawa zake. Bwana asifiwe. Na akiyabeba kidogo yanaanza kuimba tena mapambio, akiona haya yanaimba mapambio yenyewe, nafikiri ni raha ya mgongo, mimi nataka shule. Watapanda nayo tena juu, afu atayaachia. Zoezi likiwa gumu, mara ya tatu mara ya nne, ndipo yanapofunguka akili kwamba kumbe tuna mbawa. Hawa wazazi wanachotufanyia wanaweza wakatuua, ngoja tutumie nini? Mbawa. Yakisharuka yakajitegemea, ndipo watakapoachana kati ya mzazi na nani. Hebu mshangilie Bwana. Kwa hiyo huu wimbo unapoimba nibebe kama tai, ubebeke kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ulikuwa ni wimbo wangu ambao nilikuwa namuomba Mungu anibebe na anisaidie, kwa sababu mbele nilikuwa sioni. Na leo ninaposimama kushuhudia wala sioni aibu, wala sipati shida kujisifia kwamba Mungu alinisaidia. Asubuhi nimekuambia niligraduate, nimeenda certificate, nikaenda diploma, nikaenda bachelor, afu nikaondoka na hapa second. Bwana asifiwe. Lakini tunasema hivi, tunajisifu kwa ajili ya kumtukuza Yesu ambaye alitusaidia watu ambao Ukiwatafuta wanaotufahamu huko nyuma, wanashangaa hadi wao kwamba hao jamaa wamenunua mitihani au imekuwaje? Imekuwaje mpaka wamefika hapa? Kwa Mungu yote yanafanyaje? Hii ni 2022, si ndio? Wangapi wanataka Bwana atangulie mbele ya maisha yao kwa 22, 23, 24 mpaka mwisho? Hebu simama kwa miguu yako. Naamini sasa nikiimba wimbo, makofi kwa fundi mitambo. Nikiimba wimbo utakuwa unaelewa sasa, si ndio? Na utaimba kwa kumaanisha, kwa sababu ni wimbo wa maombi. Ulinisaidia mimi na umesaidia na maelfu wengi. Leo ni zamu ya kwako, si ndio? Na wakati mwingine ngoja nikwambie nyimbo. Unajua waimbaji tunafaidi, ngoja niwatamanishe kidogo wachungaji. Waimbaji, labda nijitolee mfano mimi. Kuna nyakati ambazo mambo yanakuwa magumu, siwezi hata kuomba. Lakini nakuwaga na uhakika naweza kuimba. Na nitaomba kwa kuimba. Wakati mwingine naweza nikachika kinanda nikawa napiga huku naimba, lakini naimba maneno ya nini? Ya maombi. Sijui kama unanielewa. Sasa naomba nikuambukize na wewe. Ukishindwa kuomba, imba. Ukishindwa kuimba, sikiliza nyimbo, zina uponyaji ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nafikiri hata wataalamu wanazungumza kwamba hata dawa ni mojawapo ya dawa ya stress. Kuna watu siku hizi wanakufa hadi kwa stress. Sasa inasikitisha ukuta hata mpendwa amekufa. Yaani unakufaje stress? Njoo hapa kanisani hata kama hamna mtu, piga mastep toka jasho kaoge. Utakuwa umefanya ibada na umejiponya stress zako, si ndio? Uko tayari? Anza vizuri, anza vizuri. Sasa hapa nataka nione vijana hadi wanacheza hapa mbele. Si ni kusifu na kuabudu? Tunasifu, tunaabudu, tunajifunza, tunatiwa moyo. Twende. Haleluya. Mungu akubariki sana. Viko wapi vigelegele sasa? Twende, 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 twende. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Mbele yangu vita, Bwana vita, Yesu vita, mbele yangu vita, mbele yangu vita,
Mungu atangulie.
Mbele kuna hatari, mbele kuna maadui, mbele kuna vitisho, mbele kuna mashimo, mbele kuna vita, mbele kuna ugomvi. Tangulia mbele, Bwana, Bwana na ni kweli nimepanga mambo mengi kufanya, lakini usalama wangu umebaki kwako mwenyewe. Ndiyo maana leo nimekuja kupiga magoti mbele zako, ninaomba nisaidie, uende mbele yangu. Macho yangu hayaoni nini kiko mbele, natumaini wewe unaona. Tangulia mbele yangu Bwana, kanyooshe mapito, siwezi kwa ufahamu wangu, nataka leo nishinde. Kama ukienda Bwana, hakuna jambo nitajiachia kama tai aliye kwenye mafunzo. Wewe Bwana kama ukienda hakuna jambo Nikijua mama yangu wewe Bwana uko mbele. Mbele kuna hatari, mbele kuna maadui, mbele kuna vitisho, mbele kuna vita, mbele kuna ugomvi, tangulia mbele, mbele yangu pita. Ni kweli nimepanga mambo mengi kufanya, lakini usalama wangu umebaki kwako mwenyewe.
Twende wote mshangilie Bwana namna hii. Haleluya, haleluya. Wangapi wanataka kuwa mashujaa?
Nataka kuwa shujaa, Bwana nisaidie, ila ushujaa wangu ni kukutegemea wewe. Najua kuna shujaa pasipo na maadui, najua kuna ushindi pasipo na mapambano. Siogopi mapambano, siogopi maneno, siogopi masimango. Nataka kuwa shujaa, najua dhahabu safi husafishwa kwa moto. Najua ushindi wangu utakuja, nitashinda.
Washindi wapige kelele za ushindi. Haleluya, haleluya. Tutaenda kuimba pamoja maneno ya ushindi sasa. Twende, twende, twende. Haya, utaimba pamoja nami. Sema, mimi ni mshindi, mimi nina nguvu, mimi ni hodari, nitashinda mwaka huu. Shangilia Bwana, tupewe kushinda na zaidi ya kushinda. Ya, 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 ya.
Napenda kujifunza kwa tai niliyemfananisha na wewe. Tai hujenga nyumba yake juu ya maporomoko makali, ambako nyoka na hatari haziwezi kufika huko. Tai hujali makinda yake yakiwa madogo. Tai ajengapo nyumba yake hujengea miti yenye miiba mikali, juu yake hufunika manyoya, lakini anajua.
Unawahi geti.